Yes, bana mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Kamtu TV na mbele yako ni mganga wa Dar es Salaam Young Africans, aliyekuwa mganga wa Dar es Salaam Young Africans. Mara ya mwisho niliongea naye kabla ya dabi kupigika na dabi imekwisha kutamatika. Tumekuja kumuona hapa maana alitabiri Simba atashinda chuma 3-0, lakini ngoma imetoka bulbul. Tumekuja kuongea naye mambo mawili matatu hapa. Mganga, habari yako bwana?
Ah, salama ndugu yangu, kwema?
Kwema, za kwako?
Za kwangu nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mpira, tuko salama kabisa alhamdulillah.
Utabiri wako umekwama wapi mganga, kwa tukianzia hapa?
Utabiri wangu mimi haujakwama, lakini isipokuwa ni namna ambavyo refari alivyochezesha mpira. Ukiangalia refari ambaye amepewa wale wa vibendera walikuwa hawatendi haki, na inaonekana kabisa wale walikuwa wamepewa posho kidogo, maana ukiangalia tu sura zao zinaonyesha kabisa hawa waamuzi wana njaa kama mashabiki wa Yanga, kwa sababu ile goli la Selemani Mwalimu lilikuwa ni goli halali kabisa, halipingiki. Yaani hata ukimchukua chizi na kichaa ambaye hajawahi kuwa kibendera ile hawezi kuweka offside. Lakini wao kwa sababu wamepewa posho, wana njaa, inawezekana hata hawajala siku mbili siku tatu, wameamua waweke pale ile kuwa ni offside. Kiufupi wameweza kurudisha klabu ya Simba nyuma. Lakini utabiri ambao mimi nilikuwa tabiri Simba, nilitabiria Simba ushindi wa magoli mawili mpaka matatu, nikiamini nafasi ambazo Simba walizotengeneza zitakiwa kuwa goli. Nikianza nafasi ya Luemba ile ambayo alozuia Diarra pale, ile nilikuwa nahesabu kama ni goli la kwanza, na goli la pili nilikuwa nahesabu kama la Suleiman Mwalimu. Pasina bahati refari ameweza kutuhujumu, refari ameweza kuhujumu klabu ya Simba, na sasa hivi Simba katika kipindi ambacho Yanga wenyewe walikuwa wanatamani mpira uishe ni pamoja na mechi ya dabi. Ukiangalia kabisa mpaka Diarra anafika tu analala, tumemwona kabisa Dickson Job, ile rafu ilikuwa sio rafu ya kumfanya yaende nje, ni kuepuka lawama baada ya kuona mashambulizi yamekuwa mengi upande wake. Kipindi ambacho Yanga nadhani watakuwa na juto na wamejilaumu ni pamoja na mechi ya leo, maana wamecheza mpira mbovu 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 ambao sijawahi kuona, na nimpende kuwapa pongezi wachezaji wa Simba, wamecheza mpira mzuri sana. Congratulations.
Mganga, unahisi katika utabiri wako wakati unaangalia kwenye ramli zako ukuona kwamba marefari wataweza kununuliwa?
Unajua sisi tunapozungumzia issue za kiuchawi hatuangalie refari. Refari hatumpi sehemu ya uchawi. Refari tunampa sehemu ya posho, kwamba ni mtu ambaye unaweza ukampa hela na mwisho wa siku akafanya maamuzi. Sisi tulikuwa tunaangalia viwango vya wachezaji kwamba mchezaji anapokuwa anacheza asiwe amezurika kwa namna moja ama nyingine, aidha kwa kutumia majini au kwa kutumia madawa. Na kama ambavyo nilivyozungumza kwamba niliwatuma vijana wangu ili waende wakachimbue irizi pale chini ya ardhi. Nyinyi wenyewe mlikuwa ni mashahidi, mliona video zinasambaa mitandaoni zikiwaonyesha vijana wangu wakichimbua irizi chini ya ardhi. Hiyo irizi ambayo zimechimbuliwa, na kuhakikisha ndugu mwandishi na wanasimba wanaonisikiliza, wallahi kama zisingechimbuliwa leo wachezaji wa Simba wangecheza wangekuwa ni wazito sana. Yaani wangekuwa ni wazito sijapata kuona. Wewe mwenyewe umeona kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90, kwa mara ya kwanza Simba anacheza mpira ambao haijawahi nadhani Simba ile siku ya leo imecheza mpira ambao haijawahi kucheza. Kwa maana dakika first half ile dakika 45 za mwanzo wamecheza katika energy ile ile, lakini pia kipindi cha pili wamecheza energy ile ile. Maana yake nini? Hakuna mtu yoyote ambaye aliwachezea. Na mimi nilizungumza nikasema kabisa hakuna mtu yoyote ambaye atakayewachezea mashabiki wachezaji wa Simba. Nimeshawatia kinga ya kutosha, na pia uwanja ule nimeshauzindika kinga ya kutosha. Takriban majini 70 walizunguka ule uwanja kuhakikisha kwamba wachezaji na uwanja unakuwa salama.
Mechi ya dabi imetamatika. Kituo kinachofuatia kwa Dar es Salaam Young Africans ni Singida Black Stars. Lakini mashabiki wengi wa Simba Sports Club wanalalamika kusema kwamba ni mmoja ya tawi la Dar es Salaam Young Africans ni Singida Black Stars, kwamba hawataonyesha upinzani. Ili ina ukweli ndani yake?
Linaweza likawa lina ukweli ndani yake, kwa sababu sio kwa mara moja tunaona klabu ya Yanga inanunua mechi, inanunua waamuzi, inanunua mpaka wale vibendera. Kwa hiyo hata kununua mechi kama ya Singida ni kitu cha kawaida. Lakini nikuhakikishie kwa nguvu ya uchawi nilokuwa nao na ushirikiano nilokuwa nao, mechi ya Singida sidhani kama itakuwa na mechi ambayo nyinyi mnavyoisema. Itakuwa ni mechi ngumu ngumu ngumu, sijapata kuona. Kwa maana nitawashindilia uchawi wale wachezaji wa Singida, uchawi ambao utawafanya wawe na morali na motisha kutosha kwenye ile mechi. Na ninaona kabisa Yanga lazima ataenda kupoteza kwa goli moja.
Anaenda kupoteza?
Yanga aenda kupoteza kwa goli moja dhidi ya Singida. Hii mechi ya leo alikuwa atakuwa apoteza kwa goli mbili ya Simba, lakini kwa sababu ya hujuma ameweza kutoa draw. Mechi inayofuata dhidi ya Singida lazima afungwe goli moja.
Shukrani sana.
Asante.